Bila shaka utakuwa umeanza kujua nilichokuwa nikikuelekeza.
Nakwambia hivi, ulinionya lakini mimi sikukuelewa. Lakini sasa hivi ndo nimeanza kuelewa nini uko unamaanisha.
Nini kimekufanya uamini wakati mimi hukutaka kunielewa?
Huyu mwanamke sio kawaida kabisa. Inaonekana ana nguvu za ziada na atakuwa pingamizi kwenye jambo letu.
Nilikwambia. Ehe, amekufanya nini?
Alinikusa na kamkono kake kalitoka kamwanga. Yaani nakwambia alinipiga kiasi kwamba kamwili kangu najisikia kama kanawaka moto, sielewi.
Na bado mpaka sasa unafikiri mimi nilimwogopa bure?
Hapana, lakini swali ni hili ni moja tu.
Lipi?
Kama ana nguvu kiasi hicho, kwa nini sasa anamlinda Doreen? Na Doreen ni nani haswa kwake? Labda niulize hilo swali, maana sielewi.
Hicho ndicho ninachotaka kukijua.
Na ukijua
nitachukua kile kilicho chake.
Unaonekana una mawazo sana leo eh?
Kaka, kuna swali nataka kukuuliza.
Uliza.
Mimi ni mtoto wa nani? Na wazazi wangu wako wapi?
Doreen, ni kwa nini umeuliza swali kama hilo ghafla?
Kwa sababu kila siku naona watu wakinifuata na wengine wananitazama kwa namna ya ajabu sana. Utazani kuna kitu wanakijua kuhusu mimi.
Oh. Doreen, wewe ni mdogo wangu mimi na hakuna kingine ambacho kitabadilika kwenye hilo. Na sidhani kama wewe ulikuwa una haja ya kuuliza yote haya, hali ya kuwa kila kitu kiko wazi.
Lakini mbona kila mtu nikimuuliza kuhusu wazazi wangu huwa anabadilisha mada? Kuna kitu unanificha?
Sio kila swali unafaa kujibiwa Mora. Nadhani kuna maswali mengine yanahitaji muda kidogo, na awali nilishakuelekeza juu ya hili. Sidhani kama wewe unashindwa kuniamini mimi kama kaka yako.
Kaka, nao umeanza kuwa kama Wanda.
Hapana. Jaribu kuniamini mimi. Kila kitu kitakuwa sawa na nitakuelekeza kila kitu muda sahihi utakapofika. Okay?
Kitimbo amekuona, sio? Na ameona kitu ambacho hakustahili kukiona.
Ndiyo.
Nilijua hii siku itafika.
Nilitaka isitokee mapema hivi, maana anaweza kunifanya nishindwe kufanya kazi yangu kwa wakati.
Na ndio ishatokea. Unafanyaje sasa?
Sijui.
Na vipi kama Doreen akianza kuulizia wazazi wake?
Hapo ndipo tatizo lilipo.
Najua Melissa hawezi kusimama kwenye hili, na tayari ameshaanza kukusanya watu. Nimemkanya zaidi ya mara tatu, lakini hakutaka kunielewa.
Awakusanye watu wote anaotaka kuwakusanya, lakini asithubutu kuigusa damu ya Doreen.
Kwa hiyo bado unajilaumu, si ndio?
Kama ningewahi kufika siku ile, Huenda wazazi wa Doreen wangekuwa hai,
Lakini tunazungumzia tukio la miaka 15 iliyopita.
lakini kumbukumbu zake bado ni za jana kwangu.
Hivi nimeoa mwanamke wa aina gani? Hapana, lazima niutafute ukweli. Uko poa eh?
Niko poa baba.
Mzidole, mambo yanakuwaje?
Shwari, karibu.
Tafadhali naomba tuzungumze kidogo.
Sawa, karibu, unaweza kuzungumza tu, usijali.
Ni mambo ya faragha, naomba tuzungumzie pale.
Oh, sawa.
Mzidole, samahani kwa maswali ambayo naenda kukuuliza. Naomba uniambie ukweli kuhusu mke wangu Wanda, maana mimi najua kuhusu yale yanayomhusu.
Sijakuelewa. Ni kwa nini umeamua kuniuliza mimi hilo swali? Ikiwa ulikuwa una uwezo wa kumuuliza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaishi naye, unahisi mimi nitakuwa na majibu sahihi ya swali lako kuliko Wanda mwenyewe?
Kakangu, mimi nimekuja kukuuliza wewe na sio yeye, maana nina uhakika utakuwa unayajua mengi kumhusu yeye.
Na vipi kama najua?
Ndio uniambie sasa.
Lakini hicho ambacho unahitaji ukijua kutoka kwangu, nadhani kama ungekipata kutoka kwa Wanda mwenyewe ingekuwa ni bora zaidi kuliko ambavyo mimi ningekujibu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajijua zaidi kuliko mimi ninavyomfahamu.
Mzidole, mimi ni mwanaume mwenzio. Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli mimi, badala yake unataka nikazungumze naye yeye? Hivi kweli naingia akilini?
Ni kwa sababu kama ukifanikiwa kujua ukweli hutotaka tena kuusikia.
Mimi nikwambie ukweli, kiukweli kabisa nimechoka sana kuambiwa maneno ya namna hiyo.
Naomba unisikize vizuri Mr. Kitimbo. Wanda sio mtu wa kuchezea hata kidogo, na kama atakuwa ameamua kukuonyesha uhalisia wake, basi tambua kuwa ana sababu zake za msingi, na wewe unapaswa kukaa kimya juu ya hilo.
Hizo sababu zake zipi? Ni kwa sababu gani?
Hilo siwezi kulisema.
Kwa hiyo Mzidole, na wewe ni sehemu ya hiyo siri, si ndio? Aha. Kupitia huo ukimya wako sasa naenda kuelewa kwamba mnanifanya mimi mjinga. Sawa, hakuna shida.
Hatimaye
Kwa nini unamtafuta?
nataka kujua yeye ni nani.
Na ukijua
Nitachukua nguvu zake.
utakufa.
Basi nitakufa nikijaribu na sio kufa nikiwa nimetulia.
Kwanza unapaswa kumdhibiti huyu ambaye ni hatari zaidi, na ukishindwa basi ndio kifo chako.
Wanda, Wanda, Wanda. Naitwa Melissa. Sijawahi kuogopa mtu wala kitu chochote. Jiandae kwa vita.
Wewe ulijuaje kwamba ningeamka sasa hivi?
Ni kwa sababu muda umeanza.
Muda wa nini?
Muda wa kujua wewe ni nani.
Muda wa kujua mimi ni nani?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unajua mimi ni nani?
Ninajua.
Na wazazi wangu wako wapi? Wanda, nimekuwa nikikuuliza swali hili kwa miaka mingi sasa. Kila mtu amekuwa akinikwepa. Mzdori ananikwepa, wewe unanipuuza. Kila anapouliza kuhusu wazazi wangu, ananiambia subiri.
Kwa sababu ukweli unaweza kuwa mzito kuliko unavyofikiria.
Mimi sio mtoto tena.
Najua.
Basi niambie.
Wazazi wako walikufa.
Nini?
Wote wawili.
Unasema nini?
Wazazi wako walikufa miaka 15 iliyopita.
Hapana. Hapana. Hiyo haiwezekani.
Doreen.
Kwa hiyo kwa miaka yote mmekuwa mkinidanganya.
Tulikuwa tunakulinda.
Msinidanganye tena. Kila siku mnasema mnanilinda. Mzuri anasema ananilinda. Wewe unasema unanilinda. Lakini hakuna aliyotaka kuniambia anachotaka kukijua.
Hiyo ni kwa sababu kuna watu wanaokutafuta.
Watu gani? Watu gani Wanda?
Watu ambao wakikupata hawataruhusu uendelee kuishi kama unavyoishi sasa.
Kwa nini?
Kwa sababu ndani yako kuna kitu wanachokitaka.
Kitu gani?
Damu yako.
Damu yangu?
Ndiyo.
Kwani mimi nani?
Wewe ni mtoto wa watu waliokufa wakijaribu kukulinda.
Na ulikuwa wapi?
Nilifika nikiwa nimechelewa. Lakini nilikuahidi kwamba sitoruhusu watu waliowaua wazazi wako wakufikie.
Kuna nini?
Ingia ndani.
Kwa nini?
Ingia ndani sasa hivi.